Unanikumbusha kaka yangu marehemu babako Mzee Amuri. Alikuwa jasiri sana, ila Mungu ni mwema, kanipa mtu mfano wa kaka yangu. Nashukuru kwa hilo.
Kwani baba yangu alikuwaje enzi za uhai wake? Labda alikuwa mtu mkorofi sana, mtata mtata hapa kijijini au?
Babako ni mfano wako mwanangu, alikuwa mpenda haki, msema kweli, mstaarabu, aliyejaa hekima na busara. Ila watu wema siku zote hawadumu mwanangu. Maskini alikuwa hata ungali mdogo sana, usiojua hili wala lile. Siku moja wakati yuko shambani aling'atwa na nyoka vichwa viwili akafariki. Watu wabaya sana mwanangu.
Pole shangazi. Unajua nimekuuliza swali ambalo limekufanya yani ukumbuke mbali. Pole.
Pole wewe mwanangu, unawacha yatima na mpweke, kwani siku na mwezi kama ule mamako naye alifariki pia. Watu wabaya mwana.
Unajua najilaumu kwa nini nimekuuliza maswali ambayo leo shangazi imekufanya mwage machozi. Pole sana.
Nyalala, nyalala nikulelea. Nyalala, nyalala nikulelea. Nyalala, nyalala nikulelea.
Kumbe unajua kuimba namna hii?
Naupenda sana huu wimbo.
Hongera sana shangazi.
Asante. Naupenda huu wimbo kwa sababu mwanangu, ulivyokuwa mdogo ulikuwa ukiimbiwa tu uchelewe kulala wewe hapo.
Mimi
Ila sasa hivi umekuwa mkubwa mwanangu, unanifaa kwa mengi sana. Ama kweli chanda chema huvikwa pete.
wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu pia. Nina deni kubwa la kulipa kwako kwa yale yote mema ulionitendea shangazi. Ninakupenda sana.
Wewe ni furaha yangu, wewe ni tumaini langu. Nakupenda sana mwanangu. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kuomba kwa Mungu wazazi wako warudi tena duniani, basi wangekuja wakakuona mtoto wao ulivyokuwa pande la baba. Naamini wangerukaruka na kucheza na kuimba pamoja nawe.
Usikufuru Mungu bure. Eh? Kwani Mwenyezi Mungu aliwapenda wazazi wangu zaidi. Ila lilobaki kwetu sisi hapa ni kuendelea kuwafanyia dua ili wapumzike kwa amani huko waliko. Basi.
Una maneno mazuri sana na yenye busara. Kweli nimekuza. Hebu tuachane nayo. Baba, umri ndo umekwenda mwanangu. Umeshafikia hatua sasa ya wewe kuoa.
Unajua shangazi, nikwambie kitu.
Eh?
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie tokea majuzi. Ila
Ila nini mwanangu? Nimekuzoea wewe ni jasiri sana. Hebu niambie una nini mwanangu?
nina mchumba shangazi.
Jamani, tume roho yangu. Una mchumba?
Ndiyo shangazi.
Yaani huyo mchumba ni wa hapa hapa kijijini kwetu au kijiji jirani? Maana nataka mpaka giza ulole Wajue kwamba kuna kitu cha ndoa nyumbani kwa mama Mpunga. Sawa mwanangu?
Huyo mchumba unatokea hapa kijijini kwetu. Anaitwa Kalunde.
Kalunde?
Shangazi. Vipi, mbona umeshtuka hivyo na umepoteza furaha ghafla, kulikoni?
Kalunde mtoto wa mzee Nyando? Hapana. Tena kaa mbali na hiyo familia. Tafadhali Mpunga mwanangu.
Kwa nini unaongea hivyo shangazi? Kuna jambo gani ambalo silifahamu? Na ni bora unijuze. Kuna nini?
Mpunga mwanangu, nililia usiku kucha na kusaga meno. Wakati mgumu sana nimepitia mwanangu. Na kuomba kaa mbali sana na hiyo familia.
Kwa shangazi nafanyaje?
Achana na Kalunde.
Siwezi shangazi.
Ha?
Nimwache Kalunde, mwanamke ninayempenda. Alafu Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele. Na ndoa ni jambo la heri mama. Tafadhali naomba uniruhusu nikubalie nimuoe Kalunde. Chonde.
Jambo linamhusu rafiki yetu Mpunga. Sijui nani mmelisikia hilo?
Hata mimi nilisikia. Ila tu nilijua maneno ya uzushi. Nikapuuzia. Maana hakuna sio katika hiki kijiji. Watu wake ni wazopo sana. Ni watu fulani wambea wambea. Kumbe nikapuuza tu.
Lakini niona kama ndugu yetu amefanya haraka hivi. Au nyinyi mnasemaje? Na kingine hata kutushirikisha rafiki zake. Kwa hiyo mshikaji. Hapa jamaa amezingua.
Oya, jamaa yeye si anakuja Mpunga.
Fresh, karibu.
Karibu kaka. Bwana harusi mtarajiwa.
Sio hapa tu. Hadi huko Geza Ulole habari wanazo. Jua ndoa yako na huyo Kalunde. Lakini kaka, unajua vizuri ile familia au ama umekurupuka tu?
Una maisha nini?
Hofu tunayo. Tunaogopa kupoteza rafiki yetu. Maana yule bibi ni mtu kati ya watu hatari sana hapa kijijini chetu. Sasa je, amekubali umuoe mjukuu wake? Tena kiroho safi kabisa.
Jamani, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Naamini sisi sote tuliko hapo kijiweni ni marafiki wa kudumu sana, tena wakubwa. Sisi tunaelewana eh? Kwa hivyo basi, naomba tuwe bega kwa bega na Mpunga. Kivyovyote vile au kwa namna yoyote itavyokuwa. Sawa? Mpaka tuhakikishe ndoa yake inapita na maisha mengine yanaendelea. Mimi naamini hamna kupinga hapa kati yetu sisi. Hakuna.
Unajua nini? Sikizeni ndugu zangu. Unajua sisi ni zaidi ya marafiki. Sawa. Eh? Hivyo hatuwezi kutengana kwa chochote katika umoja wetu. Mimi niseme kwamba tuko na wewe bwana harusi. Eh? Yajayo tumwachie tu Mungu mwenyewe.
Kwanza mimi nishukuru. Sawa?
Ndio.
Rafiki zangu mmesha mnanipa ushirikiano kwenye jambo langu. Au si bwana? Na niwaambie kitu.